Nahesabu.
Hii ukigusa zinaendelea.
Oje. Watazamaji wetu wa SAORE TV, leo tuko Mombasa. Hapa hii ni kaunti ya Mombasa, ni mitaa ya Mianzini. Kuna shamba zuri hapa la ufugaji wa sungura ambalo tunaandaa sungura wa mbegu, tunaandaa sungura wa wazazi. Hawa sungura wetu ni pure breed, ni sungura kabisa wa kisasa, na tuko na makabila mbalimbali. Tutaanza na kabila moja ambayo ni New Zealand White. Naomba uniletee New Zealand White. Huyu sungura ni wakubwa sana sungura wetu. Huyu sungura unayemuona hapa ni New Zealand White, na sifa yake kubwa, huyu ni sungura ambaye anaweza kuwa na uzito mkubwa. Anaweza kuwa na kilo 3 hadi 8, ni kutegemea namna unavyomtunza. Utakavyokuwa unamtunza vizuri, basi huyu sungura ataweza kuwa na kilo nyingi. Lakini huyu New Zealand White pia anaweza kuwa na watoto 6 hadi 16, na mara nyingine kuna baadhi katika mashamba yetu kuna ambao sungura anazaa mpaka 24. Unaona jinsi alivyo mkubwa, wanaweza kuzaa sungura mpaka 24 kwa wakati mmoja. Na kingine, huyu sungura ni sungura ambaye anahitajika sokoni kulingana na ngozi yake. Maana yake ngozi yake inatumika sana kutengeneza urembo. Lakini pia kitu kingine, huyu sungura ni sungura ambaye anazaa watoto wengi na kwa muda mfupi. Na jambo sifa kubwa ya huyu sungura ni kwamba kama utakuwa umempandisha muda ambao ni mzuri, yani maana yake muda mzuri wa kupandisha ni kabla ya saa 2 asubuhi au kuanzia saa 2 mpaka saa 4 usiku ndio muda mzuri wa kupandisha. Ukimpandisha muda huo na kama utakuwa unamlisha chakula kizuri, basi tunategemea utapata watoto wengi kutoka kwa huyu sungura New Zealand White. Naomba uniletee Flemish Giant. Na huyu sungura mwingine ambaye tuko naye kwenye hili shamba letu la Mombasa, ni aina nyingine ambayo inaitwa Flemish Giant. Ukimwona ni sawa na yule New Zealand White, lakini tofauti yake ni rangi. Huyu Flemish Giant naye pia ana uwezo wa kuzaa watoto kuanzia 6 hadi 16, lakini pia ana uwezo kuwa na kilo 3 hadi 8 kutegemea na jinsi unavyomtunza. Huyu ni sungura ambaye anahimili mazingira ya aina yoyote, mazingira ya baridi, mazingira ya joto, huyu sungura anahimili. Kwa East Africa unaweza kumfugia nchi yote. Sungura huyu ni sungura pia ambaye ni mzuri na ni sungura ambaye anapatikana kwenye shamba letu la hapa Mombasa kwenye kaunti ya Mianzini. Unaweza ukafika ukaja ukajifunza, na kama unahitaji mbegu pia unakaribishwa kwenye hili shamba letu, utapata mbegu kwa bei nzuri kabisa ili na wewe ukafuge pamoja na sisi. Kuna sungura mwingine ambaye tulia, tulia.
Hataki kushikwa huyo.
Huyu hataki kushikwa huyu.
Afikiri labda ndachinjwa.
Huyu hataki kushikwa. Huyu sungura anaitwa Checkered Giant. Unaona jinsi alivyokuwa na vidotidoti huku mbele, lakini pia anakuwa na vidotidoti mgongoni. Ni sungura ambaye ni mzuri sana. Hawa wanaenda mpaka kilo 12. Nategemea na jinsi unavyomtunza. Unaweza ukaangalia kichwa chake. Vichwa vyake ni vinene, lakini pia huyu anazaa watoto mpaka 24 kama utakuwa unakuwa unamtunza vizuri. Hapendi sana kushikwa shikwa sana kwa sababu ni sungura ambao pia wanatumika kwenye mashindano ya kama unataka sungura wapigane, basi huyu sungura ni mkali sana kwenye kupigana na ni mzuri sana kwenye ngozi yake kwa kutengeneza urembo wa kina dada. Huyu anaitwa Checkered Giant. Ni sungura pia ambaye anapatikana kwenye shamba letu la hapa Mombasa. Ni sungura ambaye ni mkali sana kidogo. Aina nyingine ya sungura ambayo tunao kwenye shamba letu ni German Giant, ambaye German Giant tawaonesha hapa. German Giant ni sungura ambaye kidogo ni mkali kama unavyoona Checkered Giant. Tabia yake kidogo ya ukali kama ya Checkered Giant. Unamuona ni mkali sana na wanatumika kwenye mapigano. Ni sungura ambaye ni mkali kidogo. Ni sungura ambaye ni mkali kidogo, lakini kama ukimshika vizuri atatulia. Huyu ni Checkered Giant. Pia ni sungura ambaye anakuwa na uzito mkubwa.
Na wako kwenye hili shamba letu la hapa Mombasa, unaweza ukawakuta sungura ambao ni German Giant. Tabia yake ni kama ya Checkered Giant, wanatumika sana kwenye mashindano lakini pia wanatumika kwenye nyama kwa sababu wana uwezo kuwa na uzito mkubwa wa kilo 3 hadi 8 kutegemea na jinsi unavyomtunza. Hata ukimwangalia unaona kweli huyu sungura wetu German Giant ameshiba. Anaitwa German Black Giant. Sifa yake kama ya Checkered Giant. Tunao sungura wengi katika shamba letu, lakini hizo ni aina chache tu ambazo nimeamua kukuonesha hapa. Lakini pia tunategemea shamba letu hili la Mombasa tutakuwa na sungura wazazi zaidi ya 5,000. Kwa hiyo tunawakaribisha wakazi wenyeji wa Mombasa na watu wa karibu na hapa Mombasa waje kwenye shamba letu hapa liko Mombasa County, karibu na Mianzini. Tunawakaribisha waje wajifunze ufugaji wa sungura kibiashara, project ambayo inaweza kukutengenezea pesa ndani ya muda mfupi. Tumekuwa tukizoea ufugaji wa mbuzi. Unaona juzi hapa nilikuwa wakati nimekuja nikakuta mbuzi, nimekutana na ng'ombe. Kwa hiyo hii kitu ni watu wanafuga, lakini ni mifugo ambayo watu wanafuga kwa sababu wazazi wao walikuwa wanafuga au mababu yao walikuwa wanafuga. Sasa hivi tunatakiwa tufanye mifugo ya kidijitali. Ili eneo dogo hapo unaweza kufuga sungura zaidi ya 200, 300 katika eneo dogo. Ni tofauti na ng'ombe, lakini pia hata ulaji wake. Utakapokuwa na ng'ombe mmoja ni sawa sawa na mtu mwenye sungura 100. Lakini sungura mmoja kama utakuwa umemtunza vizuri anaweza kutengenezea 300,000 hadi 800,000 kila mwezi. Maanake ukiwa na sungura 100 ni shilingi ngapi unatengeneza? Unaweza kutengeneza kuanzia milioni 30 mpaka milioni 100 kila mwezi. Maanake wewe sio maskini tena. Lakini unaweza kukuta mtu ana ng'ombe 4, ana ng'ombe 3 na bado hawezi kufanya vizuri katika ufugaji. Kwa hiyo nawakaribisha sana ndugu zetu watazamaji wetu wa channel yetu ya SAORE TV. Tunakaribisha sana kwenye akaunti yetu ya Mombasa, kwenye shamba hapa karibu na Mianzini. Mnaruhusiwa kuja kujifunza muda wote. Kuna mtaalamu wetu hapa, mtamkuta, atawapokea. Mkitaka tutawapa maelekezo namna ya kufika kwenye shamba letu. Unataka mbegu, utafika shambani kwetu hapa, utakuta sungura wazuri wa mbegu na utaweza kuanza ufugaji na sisi, na pia tunakupa mkataba kabisa. Unachukua mkataba, unaanza kufuga na sisi, lakini zile bidhaa unakuja kutuuzia sisi. Sisi tayari tunakuwa na linki ya masoko. Karibuni sana SAORE, tupo kwa ajili yenu. Asante sana.
Ndefu.